Kipi kinakusumbua siku hizi? Umekuwa kimya sana bro. Sijazoea kukuona hivyo. Ndiyo bro. Kuna jambo limenikaa moyoni. Kila nikijaribu kulitoa nashindwa. Linanizuia. Nahisi kama vile kuhofia. Unajua unaweza kuniambia chochote, si ndio? Tulishazoea kushirikiana kila kitu. Ni nini kinachokusumbua? Ni mwanamke. Kuna msichana mmoja nimekuwa nikimpenda kimya kimya kwa muda sasa. Kila siku nikiwa naye nahisi kama moyo wangu unataka kuruka na kutoka nje ya mwili wangu. Wow, huyo sasa ndio anakufanya uwe mtulivu hivi? Mbona hujawahi hata kumtaja? Sina ujasiri kaka. Kila nikijaribu kumweleza, maneno yanakataa kutoka. Naogopa atakataa, ataona najidhalilisha. Samiri, wewe ni mpole na mwenye hisia, lakini kama hutamwambia utaumia kila siku. Huoni ni bora akupe jibu hata kama ni la hapana, kuliko kubaki na hisia zako ndani ambazo hazina hatia? Unajua cha kushangaza kaka, kila mara tunapozungumza na yeye huniuliza, mbona umekuwa mpole sana leo? Na ninaishia kutabasamu tu bila kusema ukweli kwamba sababu kubwa ni yeye. Basi fanya hivi, siku moja mchukue na umpeleke sehemu tulivu, mwambie kwa macho, usimwandikie ujumbe wala kumpigia simu. Mwambie kwa kinywa chako huku ukimtazama, na kama asipokuelewa bado utakuwa mshindi kwa kuwa umekuwa mkweli kwake. Labda nitajaribu. Siwezi kuishi na huu ukimya milele.